Mchezo ulikuwa mzuri na mchezo ulikuwa mgumu. Unajua hii mechi kwetu sisi ilikuwa mechi ngumu sana kwa sababu tulikuwa tunasema mechi ya kisasi toka kwenye kambi yetu ya mazoezi, kwa sababu wao walitufunga mechi ya kwanza na sisi slogan yetu tulikuwa tunasema hatuwezi kufungwa mara mbili na timu moja katika ligi. Kwa hiyo tulikuwa tunajitayarisha kivyovyote kuona kwamba tunakuja kushinda mechi. Kwa hiyo tumepambana kiasi ambacho tumeweza, lakini matokeo ndio yamekuwa hivyo 1-1. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi tulichokipata. Hapana, washambuliaji wangu wanajitahidi sana katika swala la kumalizia mipira kwenye kufunga, isipokuwa kwamba mechi nadhani tulikuwa under pressure kwa sababu hicho nilichokuambia kwamba tulikuwa tumeikamia sana kushinda mechi kwa sababu walishatufunga Mwanza na tulikuwa tunasema toka tunaanza mazoezi kwamba lazima tushinde mechi, lazima tushinde mechi. Tulikuwa tukihimizana hivyo, tulikuwa tunajitahidi kutafuta mbinu moja mpaka nyingine kuona kwamba tunashindaje mchezo. Kwa hiyo nadhani ule uharaka kutaka kupata matokeo ndio ulifanyisha wasifanye vizuri. Ni hali ya mchezo, sidhani kama kuna mtu alitumia nguvu zaidi. Zilikuwa follow za kawaida tu ambazo si KMC tu. Hata Yanga walikuwa wakizicheza, lakini hatutaki tuzungumzie masuala ya kifundi hapa. Kwamba game imemalizika 1-1, Mungu ametusaidia, tumetoka salama, mtu wetu tu mmoja ndo amepata matatizo na hatujui hali yake ikoje, maana mpaka sasa hivi yuko hospitali. Basi swala la kumwombea Mungu tu naye amweke akiwa salama, basi kila kitu kipate kwenda.
Swali la mwisho.